Mtazamaji wa Asheri Media, bado niko na dada yangu, naendelea kupiga naye stori mbili tatu, kwa sababu siku hii ya leo, na ndio maana naendelea kutabasamu. Mama, kuna watazamaji wanaokutazama sasa hivi kupitia Asheri Media, wanataka kusikia maneno kutoka kwako, ukiwa na wewe ni mshiriki katika kongamano hili hapa na siku hii ya leo la Tunu Foundation. Karibu.
Asante sana mtangazaji. Kwanza Asheri Media mko vizuri sana, big up na wakubali sana.
Asante.
Kutokana na tukio ile ambalo Mama Tunu Foundation amefanya leo ni mfano mmoja wa kuigwa sana, kwa sababu wanawake wengi wanakuwa na talent lakini hazifichuki kwa wakati. Mama amejitafuta, mama amejipambanua kwa muda mfupi, lakini leo tunaona amewawezesha wanawake wenzetu, wamepewa vyarahani, lakini pia hajaangalia wanawake tu, akaangalia na watoto ambao wanatakiwa kwenda shule, lazima wawe na mabegi mazuri, waweze kuhifadhi nyaraka zao za shule na waweze kusoma kwa bidii. Kwa kweli hiyo kitu imekuwa ni jambo kubwa sana la kujifunza kwa wanawake katika jiji la Dodoma na viunga vyake. Si Dodoma tu, lakini Tanzania pia. Lazima mtu ujipambanue unapoigusa jamii, usiguse mtu mmoja, uende mbali zaidi. Kwa hiyo tumeenjoy sana katika jiji la Dodoma leo baada ya kuona mke wa waziri mstaafu Mama Tunu Pinda na foundation yake kutuletea hiki kitu ambacho kimekuwa very very amazing katika jiji la Dodoma. Naweza kusema kwa dakika chache Dodoma imestart kwa ajili ya Mama Tunu Foundation.
Mheshimiwa, lipo jambo moja ambalo leo pia na mimi limeweza kunishangaza, itabidi na wewe uweze kunisaidia hilo. Zimetoka cherehani ambazo ni 50, 40 zimeenda kwa wajasiriamali pamoja na mama, lakini zile 10 zimepelekwa magereza. Hilo unaliongeleaje zaidi kwa wale ambao wamefungwa, mheshimiwa?
Mimi hilo naliona kwanza, yani ni good idea, kwa sababu mtu akiwekwa kule ndani anakuwa kitu kingine hana idea yoyote. Kwa hiyo anapelekewa cherehani pamoja, anatumikia adhabu, lakini akitoka pale tayari anakuwa na ujuzi. Ina maana akirudi kwenye jamii, hata kama alikuwa mwizi, si mwizi tena, anakwenda anatafuta cherehani yake taratibu taratibu, anajiongeza, anapata cherehani, maisha yanaweza kusonga mbele. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba hiyo ni kitu ambacho ni kizuri zaidi mama alichokifanya. Amewajali na wanawake ambao wako kizuizini, ambao wanatumikia adhabu, lakini amesema kwamba wasikae idle kule, wasikae hivi hivi, wapate ujuzi. Wakipata ujuzi, maisha yatakuwa yanaendelea.
Unaambiaje yale makampuni baadhi yaliyoko hapa wanaoendelea kujisahau kwa kuwasahau wale watu ambao walioko magereza wafungwa?
Naweza nikatumia sentensi hii kwa mtini, jifunzeni. Ukiona matawi yanachanua, basi ujue wakati wa mavuno umekaribia.
Naam.
Zile taasisi zingine zote ambazo tulikuwa tumedelay kidogo, ni wakati wa kuamka na kumsaidia mwanamke mwenzako. Mwanamke akifanikiwa, umefanikiwa, jamii imefanikiwa, familia imefanikiwa na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nitoe rai kwa taasisi zote ambazo zinajikita kutoa misaada kwa watu tofauti tofauti, makundi maalum, niombe kwamba tuwaguse na wale wanawake wenzetu. Kwa mfano, wanawake na Nyerere wakati wa kumbukizi wa Mwalimu Nyerere.